Chadema Mungu awajalie, na ndio maana sasa hivi CCM wanafanya kitu kimoja tu, wafanye kila hali Chadema waifute. Ndio mpango waliokuwa nao, wanafanya mbinu zote kaka, mbinu zote Chadema waifute, mara wasifanye kazi, mara wasifanye mikutano, wala viongozi wakamatwe, mara watu wanatiwa ndani, ili Chadema izofike. Lakini Chadema siku ya kusema kwamba mahakamani kuanzia sasa hivi imeruhusiwa kufanya siasa, wala ndi vijijini. Umesikia kaka? Viongozi wote ndio vijijini. Huko vijijini kwa tayari wote wako Chadema, wote wako Chadema. Hata ukimsikia tu mikafu, mimi ACT, wote wako Chadema, wote. Hivyo ninavyokuambia.
BWEGE, unaizungumziaje Chadema ya Mbowe na Chadema hii ya Lissu?
Za ile ya Mbowe si ilikuwa kama CCM na kama ACT. Si dalali. Yule si alikuwa anavuta huku na huku. Sisi wanasiasa kuna makundi matatu. Kuna kundi wanasiasa kweli, watu ambao wanapigania haki. Umeelewa? Kwa hiyo wao wanataka uhuru, haki na demokrasia kweli. Kundi la kwanza. Kundi la pili wako kati kwa kati, haki wanataka na masilahi wanataka. Tunaitwa wanafiki. Wao wakisikia Mbowe kenda huku na wanaondoka Mbowe. Wala wajaji kitu, wao wanataka mtu tu, wao wanataka mtu. Umeelewa? Kundi la tatu. Sasa kundi baya, bora la tatu. Kundi baya hili la pili la wanafiki. Anatoka hapa mnaongea katika kikao chenu kwamba CCM hiki hiki na hiki na hiki na hiki, mnaweka mkakati. Anatoka hapa kwenda CCM mnafiki. Anauza maneno yenu. Kule anapata sasa mfanyaje? Sasa akirudi huku, akija huku, akikaa juu ya jukwaa, huwezi kumwamini kwamba huyu mnafiki. Kwa hiyo huyu hao wanafiki ndio wanatupa tabu sisi hao. Watu mwenyewe Mheshimiwa Lissu nampenda sana. Mheshimiwa Lissu anaoita madalali wa siasa. Sisi tunaita wanafiki. Sasa vyama vyetu vya siasa vya upinzani wapo wanafiki. Tangu enzi ya NCCR, unajua NCCR jinsi ilivyokufa. Ikaja CUF, unajua CUF ilivyokufa. Sasa hivi nani Chadema ndio inaandamwa sasa hivi. Tayari ishapasuka. Ishafanyaje? Ishapasuka. Lakini uzuri wake kwamba waliotoka pale wanafiki, Chadema wenyewe wale strong wamebaki. Kwa hiyo watu washaelewa, la kumbe Mbowe alikuwa katika kundi la pili. Kundi la kwanza la Lissu, Heche, Lema, Amani. Umeelewa vizuri eh? Kwa hiyo watu wote wa Tanzania washajua mbivu na mbichi. Mbichi ni mzepi, mbivu zepi. Washajua kwamba sasa hivi chama ni Chadema. Na ndugu yangu asikudanganye mtu, chama kiongozi. Hata ukiwa na sera na gani, lakini kama kiongozi asimamie zile sera, asimamie ile katiba, asimamie misimamo yenu, nani matamko yenu, iko sio chama. Ndio kama wa CCM tasema kweli daima, fitina kwangu mwiko, rushwa ni adui wa haki, ubaguzi si kitu gani. Wanasema maneno mazuri, lakini wanachokisema sicho wanachokitenda. Kwa hiyo nani, uongozi ndio kitu muhimu, na kiongozi anapatikana katika chama safi, siasa safi. Ndio alivyosema Nyerere, ili tuendelee tunahitaji vitu vinne: ardhi, watu, siasa safi na uongozi bora. Kwenye siasa safi ndio wanatoka viongozi bora. Sasa siasa za CCM sio siasa safi. Kwa kuwa siasa sio safi, wanapatikana viongozi sio bora. Siasa safi iliyobaki sasa hivi ni ya Chadema, ndio maana wanapatikana viongozi bora. Ndivyo inavyokuwa ndugu yangu, ndivyo inavyokuwa. Kwa hiyo chama ambacho sasa hivi kina viongozi bora, kuna siasa safi, ni chama cha Chadema ambacho kinasimamia demokrasia, kinasimamia uhuru, kinasimamia haki, Kinawajali wananchi wa kawaida, people's power. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo zile sera zao zile na wanasimamia vile vile, hawaendi kinyume na kile wanachokiongea.
Unapata picha gani Mheshimiwa Bwege unapoona mambo haya yanaendelea? Kwa mfano viongozi ambao walikuwa wana nafasi katika serikali lakini wanapata changamoto, kwa mfano labda Polepole alipata madhila, hatujui yuko wapi. Mtu kama Godfrey Mwambe alishakuwa waziri wa mambo ya nje, na sasa hivi yuko chini ya uangalizi wa polisi. Hii inakupa tafsiri gani katika utawala wa taifa hili?
Historia inaonyesha hivi. Historia inaonyesha kuna nguvu mbili zinapambana duniani, haki na batili. Haki na batili. Sasa hawa CCM tayari washakuwa upande wa batili, sio haki. Sio haki. Na mtu wa batili ana haya. Mtu wa batili haogopi Mungu. Mtu wa batili haogopi watu. Umeelewa vizuri? Mtu wa batili atamheshimu yule mtu anayejua kwamba huyu ndo ananipa mimi uongozi wangu, kula kwangu, atakayemheshimu. Unapokutokea kumpinga na akajua huyu anayenipinga anaweza kunitendea kitumbua changu mchanga, atakufanya chochote kule, atakuua, atakutisha, atakupa hela pengine kunyanga. Sasa akikupa hela kama Lissu, akipewa hela hataki, akipigwa risasi arudi nyuma. Wananitia gerezani sasa hivi. Kwa hiyo hawa CCM hawa, mtu yoyote anayemuona kwamba huyu atatuwasili utawala wetu huu, lazima watafanya haya. Na wanafanya kwa sababu gani? Wanafanya kwa sababu muogope, na mkiogopa wao wanaendelea. Kwa hiyo yanatokea haya, ndio historia ya dunia. Historia ya dunia, mtu yeyote dhalimu lazima atumie system hii kuua watu, kutoa rushwa, kuwanunua watu na kila kitu. Kwa hiyo sio kitu cha ajabu sana, isipokuwa tunachosema hakuna duniani anayeweza kuzuia mabadiliko. Hakuna duniani anayeweza kuzuia mabadiliko, kwa sababu mabadiliko ni mapenzi ya Mungu, huwezi kuyazuia. Huwezi kuzuia mabadiliko. Hizi ni mbinu tu za kuzuia mabadiliko. Hapa tulipofikia mawili chaguliwe. CCM wakili watubu, watukubalie sisi tunayosema, ama mapambano yataendelea na vifo vitaendelea katika nchi. Wakili kwamba wamekosea, waombe tuwasamee, tuanze upya. Lakini mabadiliko na haki na ukweli au ziwiliko, kile anajitahidi kuwatisha watu. Binadamu hatishiki ndugu yangu. Anapoteza nini? Muuza shikilimu mitaani kutwa anauza shikilimu mpaka jioni, anapata shilingi 2000. Hela ya mafuta hata hajapata. Ataogopa kufa? Ataogopa kufa? Anaishi duniani kwa kolaga. Kwa hiyo unachokisema ni kweli kabisa, kwa sababu ndani ya CCM kuna makundi mawili. Kuna kundi halitaki wanayofanya hawa viongozi wao, na kuna kundi linafanya kwa maslahi yao. Kwa hiyo ndani ya CCM kuna kundi linapinga, nje ya CCM kuna kundi linapinga, na watashindwa wao tu. Kwa hiyo tufanyeje? Ukiwa mkosoaji ndani ya CCM unakosoa, watakupoteza. Ukiwa unakosoa nje ya CCM watakupoteza. Ndio wanaongezesha nguvu. Nguvu inafanyaje sasa hivi? Wanaunganisha waliokuwa CCM na wapinzani, wanaungana. Wanaungana. Sasa hivi kuna nguvu tatu. Kuna nguvu tatu. Kuna CCM, kuna wapinzani, kuna Wakristo waliofungia makanisa yao. Nguvu tatu wakaziunganisha wenyewe bila kutambua. Nguvu tatu. Juzi juzi ndio akaona jamani, tupunguze nguvu moja. Nguvu gani? Kanisa. Jamani, kanisa tunaliachia. Lakini ushawatesa.
Ushawaonea. Hata ukiwaachia wenyewe wanauliza wengine, unatuachia kwani ulitufungia kwa sababu gani? Jibu hakuna. Jibu hakuna. Kwa hiyo kila unachokifanya wakiwaumiza watu wa CCM sana, nguvu inazidi. Ukiwa nini nguvu inazidi. Kwa hiyo ndugu yangu, watu wote wenye dhuluma, huo ndio mpango wao, wanakutisha ili urudi nyuma.